Anavyosema utupe leo riziki yetu, maana yake mimi na wewe hatuna haja ya kumwomba Mungu hela. Hela tayari ni riziki kwetu. Hatuna haja ya kumwomba nyumba, gari, sababu vile vitu tayari Mungu ameshaviweka. Ndio maana ukisoma Mathayo 6 anasema kwamba ndege wangu wale ndege wa angani Mungu anawapa riziki yao, si zaidi wewe ambaye amekuumba kwa sura na mfano wake. Mgeukie jirani yako, mwambie hazina yako iliko ndiyo moyo wako uliko. Kule ulikoweka moyo wako ndiko kunakosababisha riziki yako kuja kwa wepesi. Mgeukie jirani yako, muulize moyo wako umeweka wapi? Ndio maana inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulivai nini, kwa maana huko ndiko inakotoka chemchemi ya nini? Uzima. Upi? Afya, amani, biashara, mafanikio kwenye moyo. Ndio maana Yesu akasema funga, jifungie kwenye chumba chako cha wapi? Cha ndani. Usiruhusu moyo wako kushurutishwa. Huwezi kupata riziki. Sema siwezi kupata riziki kama sina mahusiano mazuri na Mungu. Mgeukie jirani yako mwambie utaelewa tu. Wapendwa, mgeukie jirani yako mwambie mpendwa, yaani hapa hamna haja ya kwenda kwa mitume wala kwa manabii. Hapa ni kuelewa neno. Mungu anataka nini?